Tunafahamu kwamba Diamond Platinumz pamoja na Zari wamewahi kuwa kwenye mahusiano, lakini umewahi kujiuliza ni jinsi gani ambavyo Diamond aliweza kukutana na Zari the Boss Lady mpaka mahusiano yao yakaweza kuanza? Bila shaka utakuwa unatamani kufahamu. Sasa hapa niko na video ambayo nitakuwekea hapo, msikilize Diamond Platinumz alivyokuwa akizungumzia jinsi ambavyo yeye aliweza kukutana na Zari the Boss Lady kuanzia mwanzo kabisa mpaka pale ambapo Zari alivyokuja akamkubalia na wakawa wapenzi. Lakini video yenyewe ni ya kitambo fulani hivi kidogo, so ni kama miaka 10 hivi imepita Diamond alivyozungumziaga, lakini kaona sio kesi bwana, acha nikuletee hapa uweze kusikiliza na uweze kufahamu jinsi mambo yalivyokuwa kipindi Diamond Platinumz pamoja na Zari wanakutana na ilikuwaje kuwaje mpaka Diamond akaweza kupata hii nafasi adhimu sana ambayo kwa namna fulani hivi ni kama vile ilimbadilishia maisha baada ya yeye kuwa na Zari kwenye mahusiano. Lakini kabla sijaweza kukuwekea hii video, naomba nikukumbushe pia kwamba usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapa, kwa sababu na mengi zaidi ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya wewe kupata updates mbalimbali kwa kile ambacho nitakuwa nakuletea hapa. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida, hii ni Bongo Vibe. Subscribe hapo, alafu tuenzetu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu kila ambacho Diamond Platinumz mwenyewe aliweza kufunguka, jinsi ambavyo aliweza kumpata Zari ambaye tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni kama vile Zari la mentali kumpata. Sasa tunafahamu mengi sana, ingawaje walidumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu pia, lakini mahusiano yao yalikuwa ya historia kinoma. Hakuna ambaye alipata hasara kwenye mahusiano yale, zaidi wote walifaidika, kwa sababu moja ya kitu ambacho Zari alifaidika kikubwa, kwanza alijitanua zaidi kupata mashabiki wapya Tanzania, lakini pia kutengeneza tanua biashara yake kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kilipelekea sasa yeye kuwa mtu mkubwa hata Tanzania. By that time Zari alikuwa anafahamika kule nchini Uganda tu sana sana na South Africa kidogo, ambako yeye ndo alikuwa anafanya mishemishe zake huko, lakini kuwa na Diamond Platinumz kwenye mahusiano ni kama vile kulimuongezea kitu kikubwa sana. Sasa nisiongee sana, nataka nikuwekee hii video hapa, msikilize Zari alivyokuwa akizungumza, I mean Diamond alivyokuwa akizungumza jinsi alivyokutana na Zari the Boss Lady, atafutania comment yako.
Ulianzaje anzaje kukutana na ule mtoto Zari, ukamwambia neno gani la kwanza akakuelewa mpaka akaweza kumuingia dry?
Kukutana naye kwa kwenye pipa.
Aha.
Kwanza kushiriki kwa baby kwenye pipa na mtoto huyo hapo.
Aha. Ulikuwa ushamuona zamani nini?
Eh, kwa mimi nishamuona.
Ah, tulikuwa
Mtoto mwenyewe kwanza kawaka.
Eh.
Kawaka nikaona mtoto kawaka.
Hapo hapo.
Kwa mimi nikawa kimoyo moja nikawa yani nimewaka ile kilo nijifanya kama yani nimekaza.
Unakaza, Ah.
Nikafika pale kwa kwenye ndege kwenye siti yangu nilikuwa ndio siti yake ya nyuma. Alafu nilikuwa nimechelewa kuingia, mara kidogo akaingia watu wakaanza kupiga picha. Akashinda kujizuia. Akamwambia mimi naomba nipige picha.
Okay.
Piga kwanza, sasa hiyo kama kwenda. Sasa yule mzungu alikuwa pale mbele alikuwa na mume wake, lakini alipanga siti tofauti, akaniomba mimi nimpishe akae na mkewe.
Okay.
Mimi nikampisha, toka kaniambia njoo tukae huko nyuma.
Bas.
Sasa nifanyaje? Masaa 3:30 kutoka South mpaka hapa.
Hivi Kiingereza pale mwanzo mwisho, how you doing? I follow you on Instagram and I
Unajua ukiwa unakimbizwa kama una matatizo kukuta utaruka. Yesu pale dini mtizo ungu ungu na kweli yenye tuelewani.
Lakini alishawaka mwenyewe moja kwa moja na wewe ndo ikawa tu rahisi, sio ukamalizia yani.
Yaani nitumie na maneno yangu ya kiumaskini. Usinipeke katika point ya kuonekana kama aliwaka kitambo. Yaani maneno yangu fulani ya ujanja ujanja yani ile. Ufundi fulani hivi na nini nikajifanya kama pale mwambia mgeni eti anywe. Unajua hivi vitu fulani yani unajua yeye.
Noma kweli. Mimi Zari mara nilikuwa namuona kwenye ma TV namuona na mama yangu, she's a billionaire girl in Africa man. Au vipi bana? Yes, atakuwa na majembe fulani ya maana and all that. Nikaja kusikia Platinum huyu hapa nikajua basi.
Lakini unajua
kama ni mganga naomba unipe namba yake.
Lakini niliona kabisa kama mimi sina mtonyo huu, ushaelewa?
Ah, ile Moet lakini si mtonyo fulani ulianzia.
Pale si bure unapewa. Lakini bure unaweza kujifagiza. Unakunywa nini? Mango juice. Kunywa. Nimetumia maneno mengi tu lakini ukiangalia kiuhalali kienda kimitonyo mitonyo ingekuwa ni uongo.
Unajua mimi nampenda Zari kitu kimoja.
Eh?
Zari Ndio, sio kihivyo.
Unampenda Zari?
Huyu jamaa usivuke mipaka. Ah, nampenda Zari kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua kutumia fursa. Aliangalia hii timing hii vipi. Hebu imagine kutoka kwenye followers 26,000 kipindi kile umekutana nao. Saizi ya 24, saizi ana karibu 300,000, anaenda kwenye 400,000 hivi. Sababu anajua kutumia nafasi. Hivyo tu. So
Sasa nafasi yake aliyotumia ile unaona mtoto huyu hapo huyu bado anaungaunga. Akatumia tu fursa. Lakini sio kimitonyo.
Unajua moyo.
Haya.